Ndugu yangu, mzee wangu, naibu spika, pamoja na viongozi wote. Mheshimiwa Rais, wanaoweza kujaza uwanja huu huwa ni makundi mawili, ni viongozi wa dini pamoja na sekta ya michezo, kati ya Simba, Yanga pamoja na aina hiyo au sekta hiyo. Maana yake kwa lugha nyepesi, utakuwa ni utovu wa nidhamu kwa viongozi wa serikali kutokuungana na viongozi wa dini, kwa sababu wana mchango mkubwa sana katika kujenga upya mioyo ya Watanzania kuwa na hofu na Mungu. Imagine watu wote hawa leo wangelikuwa guest. Sisemi gesti ni kubaya, lakini kila mmoja ajiulize ni matendo gani maovu yangelikuwa yamekushafanyika kama viongozi wa dini wasingalikuwa na mchango mkubwa kama huu wa leo. Mwisho, Mheshimiwa Rais, nipende kuwashukuru sana waandaaji walioandaa tukio hili kubwa kwa ajili ya kupaza sauti na kumtukuza Mungu kupitia kitabu tukufu cha Qur'an ambacho wote tumeona vipaji hapa wakisoma kitabu hiki na kututafakarisha zaidi kuhusu upendo wa Mungu na hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asalamu alaikum.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, kwa kweli umeitendea haki dini yako na kitabu hiki cha Qur'an. Wiki nzima hii uko na sisi katika kutukuza kitabu hichi na maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Hongera sana kwa namna unavyojitoa na kuhakikisha dini hii ya Kiislamu unaienzi ipasavyo. Wewe na Rais Mama Samia wote pamoja na viongozi wote nchini, makamu wa rais, waziri mkuu na naibu waziri mkuu, tunawatakia kila laheri pamoja na Watanzania wote wa dini zote. Wenzetu wa Kristo wako kwenye Kwaresma, Mwenyezi Mungu apokee funga zenu na Mwenyezi Mungu apokee funga za Waislamu wote, na wote Mwenyezi Mungu atufungulie pepo yake, tuwe na yeye na mitume yake ahera kesho. Asanteni sana.
Hussein ibn Ali ibn Mwinyi, Allah akuhifadhi na amlaze pahala pema baba yako mzazi fil firdausi al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mzee Mwinyi Allah mrahamu, yeye ni zao bora la uzao, wewe ni zao bora la uzao wa Mzee Mwinyi. Na mimi namwomba Allah viatu vyake vikutoshe, na namwomba Allah kujalie uweze kuwa kama yeye na zaidi yake yeye. Tuseme amin. Una mambo mengi, una shughuli nyingi, na wapenzi wa Qur'an kila kona wanakuhitaji, nawe hujawahi kuangusha na Allah hatakuangusha katika maisha yako. Kisha shukrani zetu za dhati zimwendee Ad-Doktora Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu jemedali, champion wa Tanzania na champion wa Afrika na champion wa dunia kwa ujumla, kwa serikali yake kutuunga mkono na yeye mwenyewe kutuunga mkono na kuyafuatilia haya mashindano mara kwa mara, na insha Allah iko siku atakuja kuwa yeye mgeni rasmi. Tuseme insha Allah. Mheshimiwa Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, popote pale ulipopokea Shukrani zetu na dua zetu nyingi. Allah akuweke, akupambe kwa siha na afya njema, akuwezeshe juu ya dhamira yako njema juu ya taifa hili la Tanzania. Shukrani pia zimwendee makamu wa rais Philip Mpango, naye kama msaidizi nambari moja wa Mheshimiwa Rais kutuunga mkono Al-Hikma Foundation na mashindano haya kwa ujumla, bila ya kumsahau Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hajapatapo kukosa katika mashindano haya miaka nenda miaka rudi, isipokuwa leo na leo kwa sababu Mheshimiwa Rais amemuhitaji. Lakini pia shukrani zetu zimwendee Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kwa kutuunga mkono, na hata hivyo alidhamiria leo kuhudhuria, lakini kutokana na kuhitajika kwa Mheshimiwa Rais wameenda kuitikia wito wa mkubwa wetu wa nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani za dhati ziwaendee viongozi wote kuanzia mawaziri. Nimemwona kaka yetu Mheshimiwa Jafo, mpenzi wa Qur'an. Nimemwona kaka yetu Masauni, mpenzi wa Qur'an, na wengine wengi. Lakini pia shukrani za dhati ziwaendee mabalozi, balozi wa Saudi Arabia na balozi wa Uturuki na balozi wa Komoro ambaye ndio rais wa mabalozi wote hapa Tanzania. Shukrani za dhati ziwaendee viongozi wa dini, mashekhe na maulama wa Kiislamu wanaotuunga mkono mara kwa mara. Tunao hapa akina Sheikh Ponda, akina Sheikh Wakati, akina Sheikh Hamza Mansur kutoka Mwanza, wako wengi sana mashekhe zetu, Sheikh Mazinge, Profesa Sheikh Ibrahim Ghulam na wengine wengi. Allah anawaona, ikiwa siwaoni wako nyuma yangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani za kipekee ambazo nimeziweka kuwa mwisho kwa maana kubwa kabisa kwa kiongozi wetu wa kiimani, mlezi wa mashindano haya, mufti wetu, shekhe wetu mkuu Abu Bakar ibn Zubair ibn Ali hafidhahu Allahu ta'ala wa ra'ah. Na wallahi nakwambia ni jambo lililonigusa. Mheshimiwa Mufti alikuwa Komoro, ameingia alfajiri ya leo, lakini akasema pamoja na machovu na kwenda kuyaunga mkono, kwani mimi ndio baba mwenye nyumba. Mheshimiwa Mufti, tunakushukuru, hakika leo umetuthibitishia kuwa wewe ndiye baba mwenye nyumba na ndio mwenye jambo lake, sisi tunafanya kwa niaba yako tu. Mheshimiwa Mufti anahangaika sana kwa ajili ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Naweza kuthubutu kusema, na naomba radhi kama nitakosea kwa hili, ni mufti pekee anayesafiri sana kwa ajili ya maslahi ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla, mara Uingereza, mara Saudi Arabia, mara Morocco, na hivi ameingia leo pamoja na machovu yake akasema hili jambo langu, hawa mashekhe wa Kiahdal ni wa kwangu, vijana wangu. Mheshimiwa Mufti, Mungu akuweke, Mungu akung'arishe, akupe nuru duniani hadi akhera, na Mungu akunyanyue daraja, akupe umri mrefu wenye kheri na baraka, akupambe kwa siha na afya njema, akuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni mweza juu ya kila kitu. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nitakuwa mchovu wa fadhila ikiwa sitowashukuru wadhamini wetu katika siku hii ya leo ambao takriban wako zaidi ya 30. Nitashindwa kusherehesha kwa kila mmoja, lakini niseme kwa haraka haraka. Wa kwanza wao, baba lao, benki nambari 1 Tanzania, PBZ Ikhlas Benki iliyokuwa chini ya serikali ya Zanzibar na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. PBZ hakika mko juu, si mchezo kudhamini mashindano kama haya tena kwa miaka mfululizo na miaka endelevu kabisa bila ya kusita wala kurudi nyuma. PBZ wana